Kupitia radio ya watu Clouds FM, Fema Radio Show hii hapa hewani tena, ukiwa ni msimu wa 12 ambao tunazungumzia sekta ya ubunifu. Mimi naitwa Isa.
Mi naitwa Lydia Charles, ukiniita Lin utakuwa haujakosea. Na kwa taarifa yako tu, vipindi hivi vinaandaliwa na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Isa, unajua tukizungumzia sekta ya ubunifu ni sekta pana sana, ina mambo mengi, lakini hatuwezi kuacha kuzungumzia sanaa ya muziki kwa sababu inachukua nafasi kubwa sana katika sekta hii, na leo tunazungumzia sanaa hii ya muziki.
Mno. Oh. Yes sana. Ya, ni kweli sanaa hii ni pana sana na tasnia ambayo inawaajiri watu wengi sana hasa vijana. Sasa wewe cha kufanya ni kuungana nasi katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini pia unaweza kututumia ujumbe wako ama SMS katika namba yetu ile 0753 003 001. Tupe maoni yako, tupe nini ambacho unakifikiria kuhusu Fema Radio Show. Cha kufanya sasa hivi tunaenda kuungana na ripota wetu Asha Maneno, yeye alikusanya maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali kuhusu mada ya leo.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mpenzi msikilizaji, nipo katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam nikusanya maoni ya swali letu linalosema unapenda mziki gani na kwa sababu gani unaupenda huo mziki? Hebu tukakusanye maoni.
Bwana, mi naitwa kwanza Cray Mwarusamba. Miziki nayopenda bwana ni ile ya Kiafrika ambayo ni ya kitamaduni zaidi. Na ukiniuliza kwa nini, kwa sababu mimi ni Mwafrika na mara nyingi tunatoka kwenye asili zenye makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekulia kwenye miziki hiyo ya Kiafrika, ndio maana napenda zaidi. Miziki mingi kama ngokwa, lizombe, alafu huko mbele ya safari una mix ile wanaita Afro fusion ambayo ina Uafrika ndani yake na modern kidogo.
Naitwa Mwajuma na napenda sana mziki, especially napenda Bongo Flava. Kuna sababu nyingi ambazo napenda Bongo Flava. Bongo Flava ina kila aina ya vionjo, kila aina ya vionjo ambavyo mtu unatamani kusikiliza. Ukitaka kwenye mapenzi utakutana navyo, ukitaka kwenye burudani, kufurahishwa, kurukaruka, zote zimo.
Kwa jina naitwa Salim Ali. Mimi napenda mziki wa Bongo Flava kwa sababu mziki wa Bongo Flava una maudhui yake ambayo inafikisha kwenye jamii. Kwa hiyo sasa huwa nikisikilizaga muziki wa Bongo Flava napata feelings fulani, naipenda hiyo.
Naitwa Mary Mbago. Napenda mziki wa slow music, napenda sana kwa sababu zina ujumbe ambao una inspire sana katika jamii. Yaani hata kama mtu uko heartbreak, umeachwa, ukisikiliza zile nyimbo zinakufanya ujisikie kwamba yupo yule mtu ambaye atakuja hata mbeleni. Zinanifundisha sana, zinanipa moyo kwamba nipo, kwamba niko strong sana.
Hayo ndo maoni ya baadhi ya watu niliokutana nao kuwahoji juu ya swali letu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Asha Maneno wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Safi kabisa Asha, na wote ambao wamefanikiwa kuchangia maoni yao. Unajua Lydia, mimi naweza kusema kwamba muziki ni sanaa ambayo ipo karibu zaidi na maisha ya watu.
Ya Isa, unajua ukizungumzia mziki unagusa moyo. Unaweza ukawa una stress, umeamka una stress alafu ukafikiria ngoja nisikilize ngoma fulani hivi, alafu ikakupa raha ambayo ni ya tofauti. Na kitu kizuri kuhusiana na mziki, mziki uko wa aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kama haupendi wa vijana utakubali wa wazee.
Yeah.
Kama hukubali wa wazee utakubali wa watoto. Yaani naweza nikasema ya mziki una run dunia.
Au wa dini. Yes, hakika na nakubaliana na wewe, lakini pia kwa msikilizaji ni kwamba usisahau pia unaweza kuungana na sisi kwa kutupatia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambako kote tunapatikana kama Femina Hip. Kama uko Facebook, uko Instagram ama Twitter au kote kote, wewe tucheki tu pale unatufollow, alafu unaendelea kupata mengi zaidi, unapata taarifa zaidi ya Fema Radio Show na shughuli za Femina. Lakini kupitia YouTube channel yetu pia unaweza kusikiliza vipindi hivi na hata vile ambavyo vilitangulia. Huu ni muda wa kumsikiliza Jipange, kama tunavyosema kwamba huu ni shuhuda ambaye anakuja kutupa uzoefu wake. Sasa leo tuko na nani? Leo tunazungumza na jamaa ambaye ana kipaji sana, yani kipaji cha hali ya juu cha kuburudisha kupitia sauti yake.
Level za juu.
Level za juu. Huyu jamaa anaitwa Barnaba Classic.
Barnaba Boy.
Msikilize. Yes, huyu hapa, msikilize akipiga story na ripota wetu Asha Maneno.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Msikilizaji, nipo studio za High Table Sound hapa Kinondoni, Dar es Salaam, nikiojiana na mmoja wa wasanii maarufu hapa nchini. Atajitambulisha kisha tutaendelea.
Ase, nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kwanza kwa jina naitwa Elias Barnabas. Safari yangu ya muziki imeanza tangu nikiwa shule. Hapo awali nilikuwa napenda kufanya muziki nikiwa kwenye ngonjera za shule, zile graduation za shule, lakini kwa shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye shule, hususan kuanzia msingi mpaka kuja sekondari. Lakini mara mwisho nilikuwa kilanja au kaka mkuu wa shule, nikachaguliwa kuwa kaka wa kuendesha sanaa na masomo stadi za kazi kwenye kuweka masomo ya ufundi. Baada ya hapo nikapata rafiki mtaani Akanipenda, na rafiki yangu alikuwa ni mchezaji THT. Basi akaniambia tuende THT, na safari yangu ya muziki kwa rasmi ilienda ikaanzia THT mpaka kufikia hapa Barnaba alipofika. Hiyo ni safari yangu fupi ya muziki. Kwa hiyo makuzi yangu yote nimesoma Dar es Salaam, shule ya msingi nimesoma Kigogo, Mkoa Primary School, shule ya sekondari nimesoma Tuliani Magomeni. Na baada ya hapo sikufanikiwa kufanya mtihani wa form 4 kwa sababu siku ya mtihani wa form 4 niliacha kwenda kufanya mtihani, nikaenda kufanya audition ya THT kwamba kuchaguliwa na kufanya mtihani wa mimi kupass na kuweza kuingia THT. Bahati mbaya au nzuri, nasema nikasema ni mbaya, maana mtihani nikaa nimefeli wa kuingia form 4 na kule pia nikakataliwa vile vile. Haikuwa kazi rahisi kiukweli, haikuwa kazi rahisi. Fikra zangu tu za kitoto ni ufinyu wa mawazo, kwa sababu nilikuwa kama kijana, akili zangu za kijana zikanituma kwamba okay, leo mtihani wa form 4 acha nitoroke. Sio kitu, hata nisipofanya hamna shida, nitadanganya kwa baba. Niliamini hivyo kwamba nitakuja kusema kwamba labda matokeo yametokea tu nimefeli, ndio maana sipo kwenye orodha watu waliofaulu, kwa sababu kwenye akili kama unavyoona nafanya vizuri kwenye muziki, hata darasani kwa nafanya vizuri. La hasha, si mbaya. Mahudhurio yangu yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo siku ya mtihani ndio nilipangiwa THT kwamba niende saa 8 pia nikafanye audition, nikafanye interview yangu. Kwa hiyo nikajikuta tu fikra zangu za kitoto na achana na mtihani, natoroka shule. Siku sikuenda tangu asubuhi, kwa nikaenda THT. Baada ya kwenda THT nikafika pale kwa furaha zote, nikaamini kwamba ni jambo rahisi. Nikaimba, bahati mbaya au nzuri nikakataliwa, nikaambiwa hujui kuimba. Kwa kipindi naondoka, mtu pekee alinisikia nikiwa naimba kwenye kidirisha alikuwa ni Ruge Mutahaba. Kwa hiyo akaniambia, bwana wewe kijana, hebu rudi. Nikarudi, vipi mbona unaondoka? Nikamwambia naondoka kwa sababu nilikuwa naimba hapo nimekataliwa. Akaniambia wewe ndio ulikuwa unaimba sasa hivi? Nikamwambia yeye, basi hebu turudi tena. Kwa hiyo Ruge alinishika mkono akanirudisha tena class pale kwenye ukumbi. Akawastopisha watu walikuwa wakiendelea na audition wengine, akaambia hebu naombeni huyu kijana aimbe tena hapa, nimemsikia alikuwa anaimba lakini nimemwona anaondoka. Kwa nikaimba tena. Baada ya kuimba akaniambia bwana, si unaona bosi huyu hajui kuimba bwana, tumemkataa. Kwa hiyo Ruge akasema bwana, naombeni, najua hajui kuimba lakini naombeni mwacheni, nafikiri ana kitu cha ziada, mpeni nafasi, mwacheni azugezuge hapa, mwacheni awe anakuja. Kwa hiyo nilibaki THT na kuwa Barnaba leo kwa kauli hiyo ya mzee Ruge kwamba mwacheni Barnaba abaki hapa, nahisi ana kitu. Kwa ile nahisi ana kitu ndio ilikuwa afueni yangu na chupuchupu yangu amekupona kuendelea kubaki THT. Na niliteseka kidogo, maana baada kuingizwa kwa niaba ya Ruge, kwa adhabu yake ilikuwa watu wananituma sana. Chapati, nyanya, lete chips, lete, nilitumwa sana kama miezi 4 natumwa tu. Baada hapo Ruge akaja akanisajili tena, nikapata kitambulisho, nikapata form, nikawa mwanafunzi rasmi. Ndio safari yangu ilianzia hapo. Kwa hiyo hiyo ni afueni yangu kupitia mzee Ruge, namshukuru sana kikweli.
Unaweza kutuambia ili mtu hawe mwanamuziki ni kitu gani au vitu gani anatakiwa kuwa navyo?
Sifa ya mtu yote anayetaka kuwa mwanamuziki au kutimiza ndoto zake kama Barnaba kwa mfano, tutumie ule wai. Cha kwanza lazima msanii yote au mtu kijana yote mwenye ndoto ya kuwa msanii, sifa ya kwanza lazima uwe unautambuka na kutambua unachokifanya. Lakini pia kujiamini kusikopitiliza. Lakini tunasema nidhamu ni msingi wa maisha katika kitu chochote, si sanaa tu. Lazima uwe na nidhamu juu ya kile unachokifanya, lakini pia uwe una utiifu wa hali ya juu kwa kile unachokipenda juu ya watu watakao kuelekeza. Lakini pia juhudi binafsi za kujituma na kupenda kile unachokifanya. Lakini kwa mtu yote mwenye ndoto za kuwa mwanamuziki lazima azingatie heshima iwepo na kuwa na mapenzi nacho.
Muziki ni kipaji au mtu anaweza kujifunza?
Kuna vitu viwili vimegawanyika, kwa sababu muziki ni starehe pia. Lazima watu wajue. Sasa chombo chochote au kitu chochote cha starehe duniani kinaweza kikajaribiwa. Lakini kipaji ni kitu ambacho mtu anajaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wazungu wanasema kuna vitu vitatu. Kuna it factor, star, communication. Star ni gifts, star ni kile kipaji, ni ile karama Mungu anakupandikiza tangu umezaliwa. Alafu it factor ni nyota, ni bahati inakujaga kwa wakati. Alafu communication ni mawasiliano na interaction juu ya wale watu na wadau watakaofanikisha ndoto zako. Kwa hiyo sio watoto wamebarikiwa. Kuna mwingine ana it factor na communication, ana mawasiliano mazuri na ana nyota, lakini hajabarikiwa star, hana star. Kwa hiyo anaweza akafaulu kwa sababu tayari ana misingi ya vitu vile. Kwanza ana communication, pili ana it factor. Lakini kuna watu wamebarikiwa wana vyote. Kuna mtu ana star ambao ni kipaji chenye amebarikiwa kutoka kwa Mungu, ni gift inakuaga. Alafu kuna mwingine anakuwa na it factor na communication na vyote. Kwa hiyo kipaji viko vya kusomea ambavyo unaweza kuwa na ujuzi navyo, lakini ni vizuri kama ukawa umebarikiwa pia hiyo kitu. Kama una ruth ya kubarikiwa halafu ukasomea zaidi, maana yake unakuwa umezidisha fani au ujuzi zaidi kuliko ukasomea tu. Ukisomea tu kama hujabarikiwa inakuwa ni starehe tu, umefurahisha nafsi yako. Tunasemaga zile inspiration. Ni vitu ambavyo una mapenzi navyo kwenye moyo, umethubutu kujaribu, ila utakuwa na uweredi ule unaohitajika. Mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa. Kutaka uamini kwamba nimebarikiwa, si mwimbaji tu, Kwenye sekta ya muziki. Napiga vyombo karibuni vyote, producer, nina mkono kuandika, songwriter, na nimekuwa sio mwandishi tu wa kuandika watu wakaenda, nimeandikia watu wengi ambao wamebarikiwa na wamefunguliwa milango na tumeona mafanikio. Kwa mfano mtu kama Nandy, mtu kama Ruby, Vanessa, mimi Masi Shilole, Lulu Diva, unaelewa vizuri. Hayo yote ni mazao ya Barnaba, kina Mwasiti, kina Lecho. Kwa hiyo nina mabinti wengi, vijana wengi ambao wametoka kwenye mkono wa Barnaba, na nimekuwa nikiandika Ruby, wamekuwa wakifanikiwa, naandika nawapa nyimbo na melody wanafanikiwa. Kwa hiyo manake Mungu akikupa gifts mara nyingi lazima ugawane na watu. Kwa hiyo mimi najiweka kwenye kundi la mtu mwenye bahati pia ambaye nimebarikiwa.
Kiwango cha ubunifu kinatofautiana vipi katika muziki wa sasa na ule wa zamani ambao watu wanasemaga zilipendwa?
Ubunifu uko mkubwa. Ubunifu unaanza kwenye equipment, hata baadhi ya vifaa na vyombo tunavyotumia. Enzi za miaka yetu ya nyuma, miaka 10 15 iliyopita, kina mzee Marijan Rajabu, Msondo Ngoma, Njenje, African Band, wale walikuwa wakirekodi kipindi hicho. Tunakumbuka pale Radio Tanzania na TBC, kipindi hicho ndo studio zilikuwa ziko mbili tu. Wanarekodi, wanafunga vyombo studio, wanarekodi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mtu akipiga gitaa vibaya katikati, wanaanza kurekodi tena mwanzo. Siku hizi teknolojia zimebadilika, mtu unaweza kurekodi kipande kidogo ukaunga kipande cha pili, wimbo ukarekodi kwa siku mbili. Wenzetu au wazee wetu tunapata taarifa kwamba walikuwa wanarekodi wimbo, wanaanza kurekodi miezi mitatu wimbo hujaisha. Kwa hiyo tunaona uweledi umekuwa mkubwa na utofauti wa ubunifu wa zamani na sasa. Ubunifu wa sasa umekuwa ni rahisi kwa sababu vitu vya kufanya huo ubunifu, kutengeneza hizo hayo mawazo ya ubunifu vimekuwa ni vingi. Studio zimekuwa ziko nyingi. Siku hizi mtu studio unaweza ukarekodi hata chumbani, sio lazima uwe na mavitu mengi. La vizuri, sauti unaweza ukarekodi ukasema ha, sauti ikatengeneza ikaja ikaimba he. Kwa hiyo tunaona ubunifu umekuwa ni mwingi, lakini ubunifu umekuwa mwingi kulingana na muziki wa kisasa na generation imebadilika. Kadri kizazi kinavyozidi kubadilika na system ya kizazi cha uzao wa muda huo, kuna aina ya mazingira ya muziki yanabadilika, aina ya mazingira ya ukuaji kwenye sanaa yanabadilika. Kwa hiyo interaction na ubunifu umekuwa ni mwingi kulingana na teknolojia kubadilika, mfumo wa teknolojia, lakini pia mfumo wa maisha ya sanaa kulingana na kizazi kilichopo kwa sasa. Pia hata mauzo, namna ya kufanya marketing kibiashara hiyo ya muziki yenyewe imekuwa tofauti. Wazee wa zamani walikuwa wanauza jukebox wakapige kwenye kumbi mbalimbali, lakini siku hizi unaweza kuuza muziki kwenye digital platform, watu wakanunua kwenye ring back tone, kwenye mitandao ya simu, kwenye ma YouTube na sehemu zingine, the whole platform tunaona watu wanapata pesa. Kwa hiyo mfumo na ubunifu kumekuwa ni tofauti kidogo.
Kwa nini kiwango cha udhibiti wa kazi za muziki umeimarika sana katika nyakati hizi kuliko ilivyokuwa hapo awali?
Nadhani kuimarika kwa sasa tofauti na awali, cha kwanza kama nilivyokuambia, kizazi na generation kimebadilika. Kadri kizazi chetu kinavyozidi kukua na ulimwengu na kuwa ulimwengu unakimbia, na sisi kama wanadamu lazima tukimbie sambamba na ulimwengu. Kwa hiyo vizazi vinakuja na mawazo mapya kila siku. Sisi wakubwa tunatoka, watoto wetu watakuja na mawazo mengine mapana. Zamani tulikuwa tunaona vyoo vya zamani, watu walikuwa lazima waende wakachimbe mashimo, lakini siku hizi mtu anataka akatengeneza choo kwenye gari. Tunaona kwenye ndege kuna vyoo, lakini kuna vyoo vya kuflash, vya kusukuma. Kwa hiyo ni ulimwengu umekimbia, mawazo yanazidi kuwa mapana. Ulimwengu ukikimbia, generation nayo inakimbia. Kwa hiyo utofauti, kwa nini udhibiti umekuwa mkubwa? Udhibiti umekuwa mkubwa kwa sababu tumetoka kwenye ule uweredi wa kawaida, ubunifu wa kawaida ambao tulikuwa tunafanya kama tamaduni za kujifurahisha nafsi zetu, imekuja imegeuka, imekuwa biashara. Na muziki sasa hivi unaweza kuudhika kama bidhaa, watu wakaburudika, wakaenjoy, bali watu mbalimbali wakatumia kama sehemu za starehe. Lakini pia ukiachana kuwa sehemu za starehe na viburudisho, bali umekuwa ukitangaza na ukinadi kampuni mbalimbali na biashara za watu mbalimbali kwa kutumia muziki. Kwa hapo unaona kabisa tofauti ya wasanii wanalipwa, makampuni yana invest kutangaza brand zao, na wasanii wamekuwa wakifaidika kwa sababu ya kutumika sura zao na kazi zao juu ya kunadi makampuni na nyaswa mbalimbali, na hapo hapo tunaona wakijipatia pesa. Kwa hiyo uthubutu wa kudhibiti umekuwa ni mkubwa kwa sababu kila mtu ameanza kugundua kwamba muziki sasa ni pesa, muziki umekuwa ni biashara. Kwa hiyo unaona udhibiti, kitu chochote unachogundua kinakuingizia lazima ukekee mazingira zaidi. Kama tunavyosikia, ukimzuia mwizi kuiba ndipo unamzidishia maarifa kuibia. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kutambua kwamba muziki ni fedha, ndio udhibiti wa kazi unavyozidi kuendelea.
Kwa kumalizia, Barnaba, nini ushauri wako kwa vijana wenye ndoto za kuwa wanamuziki?
Cha kuwashauri, lazima wawe na mapenzi binafsi juu ya vitu wanavyovifanya. Lakini pia ushauri wangu pia sana sana uende kwa wazazi na wazee wetu ambao tuko nao kwenye familia za watoto. Lazima tuwe tunautambuka kwenye vipaji na uwezo binafsi wa vijana wetu. Kwa mfano, mtoto unaona mcheza mpira, tujifunze kuandalia mazingira mazuri vijana wetu sasa, kwa sababu vipaji au sanaa imekuwa ni ajira iliyo rasmi, japo kwa Nchi zetu za Afrika haijakuwa rasmi sana kwa nchi baadhi kurasmisha kama ajira zilizo rasmi, na hata sisi tunaona Tanzania tunalilia wasanii, sanaa ya muziki rasmishwe iwe rasmi inayotambulika kisheria bungeni, serikalini na sehemu zingine, ili tuweze kupata secure nzuri zaidi na kutambulika kama wafanya biashara wengine. Tunaona sasa hivi tunapata kipaumbele, baraza linatunga mkono, serikali inatunga mkono, haki zetu zimeanza kutambuliwa, hata baadhi ya watu kuchukuliwa hatua. Lakini cha kuwashauri pia wazee na familia nyumbani, tuwasupport vijana wetu tukiona wana hizo ndoto, tuwatafutie sehemu sahihi. Lakini pia wadau mbalimbali wenye uwezo wa kifedha na nyadhifa mbalimbali, tungeomba kama wana uwezo wafungue vyuo, tupate vyuo hata 4 5 vya kufundisha muziki, education za muziki nzuri. Si educate kwenye muziki tu, bali hata elimu na maisha ya muziki kwa vijana inaweza kusaidia kukuza watu kwenye misingi mizuri na vijana kukaa kwenye strategic za muziki inavyotakiwa.
Asante sana. Huyu alikuwa Barnaba ambaye ametueleza mengi sana kuhusu sanaa yake ya muziki. Nikiripoti kutoka studio zake hapa Kinondoni, mimi ni Asha Maneno wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show, sauti yako.
Ukizungumzia mziki wa Bongo Flava huwezi kuacha kumzungumzia Barnaba Boy kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri, lakini pia unaweza kuona jitihada zake katika mziki.
Never.
Na huyo ndo alikuwa jipange wetu wa leo, mtu ambaye ameshare na sisi uzoefu, experience tofauti tofauti na namna ambavyo yeye anaona mziki una maana katika maisha yake.
Yes, na ametisha sana, na mimi naamini kwamba Barnaba anahamasisha vijana wengi sana ambao wanataka kuwa kama yeye.
Yeah.
Na pia ana mashabiki wengi, kwa hiyo naamini kwamba wamefurahi kumsikia kupitia Fema Radio Show na wamepata mawili matatu kutoka kwake akizungumzia tasnia ya muziki nchini Tanzania.
Yes, unajua Isa, kikubwa tu ambacho mimi naweza nikakukumbusha na kuwakumbusha vijana wa Tanzania kuwa tasnia ya ubunifu ikiwepo mziki na sanaa nyingine, kuna fursa kibao za kutengeneza mshiko.
No.
Yaani unaweza ukalala ukaanza kufikiria Isa, leo na buku 5 tu, leo na buku 10, lakini ubunifu, yani tasnia ya ubunifu inaweza ikabadilisha maisha yako. Na tumemsikiliza jipange wetu wa leo ambaye alikuwa ni Barnaba Boy. Hebu tumsome jembe wetu wa leo akishare na sisi uzoefu kuhusiana na swala zima la muziki, akizungumza na ripota wetu Hija Shamte ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show, sauti yako.
Msikilizaji, leo hii nipo hapa ofisi za BASATA zilizopo Ilala, mtaa wa Sharif Shamba, jijini Dar es Salaam, ili kuzungumza na afisa habari wa taasisi hii inayojihusisha na usimamizi wa kazi za sanaa na ubunifu hapa nchini. Karibu.
Naitwa Agnes Kimwaga, afisa habari mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa.
BASATA ni nini?
BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa ambalo limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984, na majukumu makubwa ya baraza ni kusimamia maendeleo ya shughuli za sanaa nchini, na ndiyo malengo makuu yaliyoanzisha Baraza la Sanaa la Taifa.
Ni nani ambaye BASATA hushughulika naye zaidi?
Baraza la Sanaa la Taifa linashughulika na mtu yoyote anayefanya shughuli za sanaa. Hapa tuna makundi mbalimbali. Baraza linashughulika na wasanii mmoja mmoja, vikundi vya sanaa, mapromota au makampuni yanayojishughulisha na kufanya shughuli za sanaa. Tuna makampuni ambayo yamejisajili wa kufanya shughuli nyingine, lakini kuna wakati yanataka kufanya shughuli za sanaa. Lazima hawa wote ili kupata kibali cha kufanya shughuli za sanaa lazima afike BASATA. Lakini tuna vyama vya wasanii, tuna mashirikisho ya wasanii na tuna taasisi mbalimbali NGOs ambazo zimesajiliwa kama NGOs, lakini kuna wakati zinataka kufanya shughuli za sanaa. Wote hawa Baraza la Sanaa la Taifa hushughulika nao. Hali kadhalika tuna kwaya ambazo zinaimba makanisani, uimbaji ni sanaa. Kuna vikundi vya kaswida, vyote hivyo baraza zinashughulika nao.
Ni kwa namna gani kazi za BASATA huchangia maendeleo ya msanii?
Kwanza, kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hakuna anayefanya kazi bila kufuata sheria, lakini kutambulika na kupewa vibali halali vya kukuruhusu kufanya shughuli unayoifanya. Lakini kuna nyakati kwamba ukitambulika na BASATA, sio nyakati, yani hiyo iko obvious kwamba nataka kwenda nje ya nchi kufanya shughuli za sanaa. Hakuna ubalozi unaotoa visa bila kuwa kumepata uthibitisho kutoka Baraza la Sanaa kwamba sasa Hamisi ni msanii halali. Lakini kingine, tuna fursa mbalimbali za mafunzo, fursa za kufanya kazi na wadau wengine. Kiukweli taasisi za serikali na zisizo za serikali zinapohitaji kufanya kazi na wasanii lazima zipate kutoka BASATA. Tunaomba kufanya na nani? Na sisi wasema fulani ukifanya naye kwa hicho unataka kufanya ndio kazi sahihi. Sasa kama hujatambuliwa na mamlaka inayohusika, Fursa hizo kuna wakati zinakupita pembeni.
Ni mambo gani au vitu gani vinahitajika ili msanii ajisajili BASATA?
Kwa msanii binafsi, kwanza tu ukisha kuwa unafanya shughuli za sanaa, ukija kwetu kupata usajili, tutakupa fomu utajaza, lakini katika hiyo fomu utatuamatishia wasifu wako, kwa Kiingereza tunaita CV. Kwenye wasifu wako utaeleza unafanya shughuli gani. Lakini kuna wale wengine kama models, tunatamani utupe na profile na vile vitu ambavyo umewahi kuvifanya, unaambatanisha. Utaambatanisha na kitambulisho cha uraia au cha mpiga kura, nakala hicho kimojawapo. Na kuna gharama kwa msanii binafsi, gharama yake ni shilingi 45,000. Kwa umekamilisha yote hayo unapata usajili.
Na kuna madhara gani kwa msanii ikiwa hatojisajili BASATA?
Kwanza, kufanya kazi kinyume na taratibu. Na tunajua kuna madhara ya kutokufanya kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Moja, unaweza ukapata shida. Unajua kuna watu, kuna makampuni, kuna promoter anafanya kazi na watu, alafu anaweza kukudhulumu. Umeshafanya naye kazi, lakini mwisho wa siku ule mkataba mlioingia haujautekeleza. Utaenda wapi ili wakusaidie kupata haki yako kama hujasajiliwa? Lakini umepata mkataba nje ya nchi kwenda kufanya kazi, labda kuna promoter Marekani amekuita, hatujakusajili, hatutakupa kibali kwa sababu hata kupita airport lazima tu tumekupa kibali, tumeidhinisha kweli ukafanye kazi nje ya nchi. Ukiwa hujasajiliwa huwezi kupata hizo. Lakini hizo opportunity zote ambazo zinapatikana ukiwa unatambulika kihalali huwezi kuzipata. Hayo ni madhara, na sisi tunaamini sanaa ni kazi. Kwa hiyo ili ufanye kazi halali ni vizuri kufuata taratibu.
BASATA inadhibiti kazi za wasanii ndani ya nchi au tu hata nje ya nchi, na kwa namna gani?
Kazi za nje zina utaratibu wake wa kuingia nchini ili ziweze kurushwa, lakini za ndani ni msanii moja kwa moja, baraza linadili naye moja kwa moja kuhakikisha. Kwanza kikubwa tunachofanya sasa hivi kama kwenye muziki, msanii anapaswa kuleta kazi zake kazi baraza kabla hajaitoa. Unatuletea lyrics, tunaosoma, tunasema okay, karekodi, alafu unatuma kabla hujaendelea mbele, sawa, hiki kiwepo, hiki kisiwepo. Unaweza ukawa umesha rekodi ukatuma, lakini tukakupa maelekezo. Usipofuata taratibu na sisi tukiusikia na unakiuka maadili, lazima tutaufungia. Lakini cha kwanza tunafuata, tunatamani tunasikiliza kwanza. Huo ndio utaratibu ulioko hata katika kanuni za baraza, na ukizikiuka ndio unakuta wasanii wengine kazi zao zinafungiwa. Sisi kama Watanzania tuna maadili yetu, tuna taratibu zetu. Alivyo Marekani sivyo alivyo Mtanzania, hatujafika huko bado. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tuzisikie, tupeleke kile kilicho sahihi kwa walaji. Kuna nyakati kuna kazi zinatoka, unajiuliza matusi haya yaliyo kwenye nyimbo hii unakusudia kuiambia nini jamii? Unategemea watoto wajifunze nini? Lakini pamoja na wao wakati mwingine wakikiuka unamuita, unajua kuna mwingine anakuwa unamuonya several times, unamuita, unatamani kumsikia pia yeye ana nini kinachompelekea kuita kufanya kazi za hivyo. Lakini kwa kazi za nje zina utaratibu wake wa kuingia.
Kuna swala la kizushi hapa. Wapo wasanii ambao wanaona kwamba BASATA ni kikwazo katika maendeleo kwao kisanaa. Unawaambia nini wasanii wa aina hii?
Kwa 100% baraza sio kikwazo kwa maendeleo ya shughuli za sanaa. As long as utakuwa unataka kwenda kinyume na taratibu zilizowekwa, utaliona baraza ni linakukwamisha. Lakini kwa wale wasanii ambao wanafuata taratibu, hawajawahi kusema baraza ni kikwazo. Na tunajua kuna mwingine anasema ni ukifika pale utakwamishwa kweli usifanye kazi. Kwa sababu tunaheshimu sanaa, ni kazi bila uwepo wa sanaa hata sisi baraza lisinge kuwepo. Kwa hiyo hatuwezi kulikwamisha. Kikubwa tu wasanii watambue kwamba hakuna mahali unaweza kufanya kazi bila kufuata taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Hata mimi kama mtumishi wa umma, kuna miongozo ya kiutumishi wa umma ambayo napaswa kuifuata. Nikishindwa kuifuata miongozo ile, lazima nitaona utumishi ni mbaya kwa sababu hutaki kufuata miongozo. Lakini baraza limekuwa likifanya kazi vizuri tu na wasanii, hata ambao tunawafungia, kisha elewa kwa nini alifungiwa, anaona hajawahi kuonewa, na baraza haliwezi kumuonea mtu kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za sanaa. Kwa hiyo walitumie baraza vizuri wasanii.
Na msikilizaji, kama ulivyopata kusikia, huyo alikuwa ni afisa habari wa BASATA, taasisi inayojihusisha na usimamizi wa kazi za sanaa na ubunifu hapa nchini. Ni mimi ripota wako Hija Shamte wa Fema Radio Show, kwenu studio.
Fema Radio Show.
Sauti yako.
Jembe amezungumza vizuri sana, na kama unavyotambua kwamba BASATA ni kiungo muhimu sana katika sekta ya ubunifu kwa sababu inasimamia sanaa zote. Burudani ya muziki inahusika ndani ya Fema Radio Show kama kawaida kupitia Clouds FM. Washa Barnaba ndio inatusababishia tiba. Muziki ni kila kitu, yani siwezi kumaliza. Unasemaje Lydia?
Muziki ni kila kitu bwana, na binafsi naupenda sana msimu kwa sababu ni msimu ambao tunazungumzia ubunifu katika Fema Radio Show, na naamini hata Fema Radio Show isingekuwepo kama tusingekuwa wabunifu.
Yeah.
Hivyo sisi wote tunaishi kwa kutegemea ubunifu.
Yeah. Na ni kweli kabisa. Sasa Lydia, huu ni muda wa kumpatia mshindi wa swali ambalo tuliacha wiki iliyopita zawadi yake. Swali liliuliza ubunifu ni nini na message zilikuja nyingi, baadhi yake ni hizi hapa. Huyu anasema ubunifu ni matumizi sahihi ya akili ama fikra katika kufanya, kuzalisha kitu kipya au cha tofauti na pengine chenye thamani kwa mhusika na kwa jamii. Huyu anaitwa Ibrahim George kutoka Mara. Na nyingine hii hapa, huyu anaitwa Esther, anatokea wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma. Anasema ubunifu ni uwezo wa kufikiria kitu kwa undani, kukiunda na kukitengeneza. Na huyu wa mwisho ambaye ndiye mshindi wa leo, yeye anasema ubunifu ni jinsi unatumia akili yako kufanya mabadiliko ambayo watu wengine wameyafanya, yaani unaboresha au ndicho unazindua. Kwa upana ni matumizi ya akili yako to the fullest to make changes. Yeye anaitwa Happiness all the way from Arusha. Kwa hiyo Happiness ndiye mshindi wa wiki na kama kawaida atapatiwa zawadi yake nzuri kabisa kutoka Fema Radio Show.
Unajua Isa, kama masiara vile watu wanavyojishindia zawadi kila wiki.
Utani utani.
Ila hata wewe unaweza kuwa mshindi endapo utajibu swali letu la wiki hii linalouliza utajuaje kama una kipaji cha mziki?
Wow.
Namna ya kujibu swali ni rahisi sana. Nenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, kisha tiririka unadhani utajuaje kama una kipaji cha mziki, alafu tuma kwenda 0753 003 001.
Rudia namba kidogo.
0753 003 001.
Safi kabisa, kazi kwake msikilizaji kuchangamkia zawadi, au sio? Na vijana tunasema kwamba mambo ni mengi lakini muda ni mchache.
Muda ni mchache.
Sasa tatizo ni kwamba muda wa kubaki hapa mjengoni umekata, na hivyo tunakuaga msikilizaji wetu, lakini tungependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Best Dialogue ambao ndio wadhamini na wametuwezesha sisi kuwa hewani, na kwa mtayarishaji wetu pia Majuka Ololkei, tunakushukuru sana. Mimi naitwa Isa.
Yes, na mimi naitwa Lydia Charles. Kumbuka tunasherehekea miaka 20 ya kibabe.
Yeah.
Hivyo pia kutakuwa na ubunifu wa kibabe. Hakikisha unaungana nasi kila Jumapili muda na wakati kama huu. Tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.